Collins Kipchumba Kemboi ndo jina lake, kijana mwenye umri wa miaka 23 aliyekamatwa na maafisa wa DCI kwa tuhuma za kuvujisha mtihani wa kitaifa KCSE wa mwaka 2024. Je, iwapo mitihani hiyo ilikuwa ya ukweli, ni nani aliyemkabidhi? Usikose kujiunga nami mwanahabari wako mpekuzi Kelvin Kalama tukizamia ndani swala hili. Eneo la Kiamunyi mjini Nakuru. Hapa ndipo kijana Collins alipokamatwa na maafisa wa DCI. Collins alikuwa akitumia jina la mwanamke anaitwa Dorothy Jerop Kiprono katika biashara hii ya kuvujisha mitihani kwenye mitandao ya kijamii. Collins alifanikiwa kuhamasisha wafuasi zaidi ya 78,000 waliokuwa wakitafuta majibu ya mitihani katika akaunti yake ya Telegram, zaidi ya 8,500 katika vikundi vyake vya mtandao WhatsApp, akijua vyema kuwa ulaghai wa mitihani nchini Kenya ni hatia. Katika vita vikali.